Mserereko. Singida hapo vipi? Na walimu 52,000 watapata kawaida. Kwa hiyo biashara ya habari za vyeo, habari ya miundo, habari ya madaraja, serikali itakuwa imekomesha. Na ikitokea kuna changamoto, kuna maelekezo specific maafisa elimu wenu wamepewa pamoja na maafisa utumishi wetu pamoja na TSC. Ikitokea bado kuna changamoto, serikali bado inafanya mawasiliano na kuna room ya kurekebisha changamoto hizi. Nia hasa ya serikali ni kutaka kabisa kusikia habari za madaraja kwa walimu wa Kitanzania wakilalamika madaraja every year, madaraja, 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 hawafundishi, wanalalamika madaraja, madaraja, haitaki tena. Hello. Kwa hiyo habari za changamoto ya kwanza na ya pili nimezielezea kwa kina. Lugha tunazotumia kuhudumiana hazifai. Na ndio maana wakati mwingine walimu wanakata tamaa kutafuta matokeo, kwa sababu anaenda mahali akitegemea atahudumiwa vizuri, anashapuliwa. Akishashapuliwa tunamvuruga. Na mara nyingi walimu wetu tunapowajua walimu, na tumo humu walimu, si ndio? Ukitoka huko na mahasira yako unayatua kwa nani? Unayatua kwa mtoto, si ndio? Unatua kwa mtoto. Ukishatua kwa mtoto, yule mtoto tena hawezi kusoma na hawezi kulipenda somo, si ndio? Tunasikia sema kichwa kikubwa, kichwa kimejaa maji wewe, hata nikufundishaje huwezi kuelewa. Yaani wewe babako anapoteza hela tu, bora ukaolewe. Lugha za hivyo tunamshushia mtoto. Ukishamshushia mtoto, unakulipenda hilo somo tena? Hawezi kulipenda somo, mwalimu wangu. Na kama halipendi somo, huku tunaimba wimbo wa maboresho ya elimu, maboresho ya elimu. Yako wapi? Yatapatikana? Tunajiroga wenyewe kwa kauli zetu. Tunahudumiana namna gani? Namna gani tunahudumiana? Yaani mtu anapokuja wa chini yako anapokuja kwako anategemea wewe ni msaada. Hana mwingine wa kumwambia hilo tatizo. Hata kama huna uwezo wa kulitatua, muonyeshe basi kumpokea vizuri, kumpokea vizuri kwa heshima na kumsikiliza, atue ule mzigo kwanza. From there sasa utafute mahali ambapo unaona atapata msaada wa tatizo hili. Hata kama hujalitatua, lakini the way ulivyompokea ataondoka moyo ukiwa mweupe, ila kweli nina kiongozi. Sasa kama atafika, kwani kwa nini umekuja hapa? Kwa nini hauko darasani sasa hivi? Kwa nini umenifuata? Ana shida huyu, ana changamoto, anahitaji msaada. Tusijibiane vibaya, tusikatishane tamaa. Tunasema kilio kina mwenyewe. Tusianze kuzilaumu idara zingine zinahudumia walimu vibaya wakati sisi wenyewe hatuhudumiani vizuri.
Lakini si hilo tu, sisi Singida tunaendelea kuleta maendeleo na kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyowekwa ya mwaka 2025. Na zaidi ya hapo, walimu wa Singida ni watu wakarimu, ni wana heshima sana. Kwa hiyo tumejitahidi na ndugu yangu RIO wa kwetu Dr. Baganda kuhakikisha kwamba elimu inapanda.